Leo tumefurahi kwamba uzinduzi huu umefanyika na umefanyika kwa mafanikio makubwa kwa sababu inatukumbusha kwamba tulivyoanzisha jukwaa la fikra na tukawa na mjadala wa kuhusu sekta ya kilimo, yalionekana mapendekezo mengi yalitolewa. Katika yale mapendekezo kukawa na hoja, je, tutaishia kuzungumza tu, utekelezaji utakuwaje? Kwa hiyo kama kampuni ya Mwananchi Communications tukaja na jarida la Mbegu ya Dhahabu au Seed of Gold kwa Thecitizen, Mbegu ya Dhahabu kwa Mwananchi gazeti, na tukaanza kuelimisha zaidi kuhusu kilimo. Lakini bado kukaja na maswali kwamba je, tunaweza kupata fursa zaidi ya kuona kwa macho hiki kilimo kinachosemwa kifanyikeje? Basi ndio tukaja na wazo ambalo kutokana na ushauri wa Wizara ya Kilimo wakasema nyinyi msaidie kuleta suluhu. Kwa hiyo tukazungumza na wenzetu wa Vodacom, tukaanzisha kitu kinaitwa Farm Clinic. Sasa Farm Clinic inaleta ushirikiano wa Wizara ya Kilimo tukishirikiana na Mwananchi Communications na Vodacom. Vodacom wataalamu wa mawasiliano ya teknolojia, mambo ya miamala, ulipaji na kadhalika. Sisi ubingwa wetu ni kutengeneza maudhui na kupeleka taarifa au sera za serikali ziwafikie wananchi walengwa. Kwa muunganiko huu unaleta fursa ya kuleta maarifa zaidi kwa wakulima, kwa wafanyabiashara kwenye kilimo, kwa watu wa masoko, kwa watu wa mabenki, wakutane mahali pamoja, wajadili, mpate mrejesho kutoka kwa wakulima, kutoka kwa wasambazaji, kutoka watu wa pembejeo na kadhalika. Kwa lengo letu ni kwamba mkija pamoja mnaweza kufanya mambo makubwa zaidi ambayo yanaweza kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama kampuni ya Mwananchi Communications, sisi kauli mbiu yetu inasema tunawezesha taifa. Sasa tunawezesha taifa vipi? Ukiangalia hapa kama tunasema tunawezesha taifa kujenga kesho iliyo bora na pamoja tunaweza, unaona kwamba Wizara, Mwananchi Communications na Vodacom ukiunganisha hizo kauli mbiu zinakupa matokeo ambayo yataenda kuwasaidia vijana kushiriki katika kilimo. Na kikubwa kabisa ambacho mpango huu unafanya ni kuangalia kwamba tatizo la ajira kwa vijana. Tumemsikia Waziri Mkuu hapa amezungumza kwa kirefu sana. Tulimsikia Waziri Bashe wakati anazungumza kwenye banda la BBT akielezea fursa zitakazotokana na kilimo zinaenda kutatua tatizo la ajira kwa vijana. Kwa ni wajibu wetu sisi kama wadau hao watatu wa mwanzo, lakini kuna wadau wengine wengi kwenye sekta binafsi, kuna watu wa Tanzania Agricultural Research Institute, kuna watu wa mabenki ambao tutaendelea kuwafikia ili kwa umoja wetu tuwezeshe taifa kujenga kesho iliyo bora, na pamoja tutaweza. Na kwa mwendelezo huo kesho, kampuni ya Mwananchi Communications ikishirikiana na wizara, ikishirikiana na Vodacom na wadhamini wetu Aspires, wadhamini wetu Azania Bank, wadhamini wetu TADB na Vodacom, bila kuwasahau Vodacom, tutakuwa na kongamano litakalofanyika kesho saa 9 mchana hapa hapa Nane Nane kwenye ukumbi wa Tari pale kuanzia saa 9 mpaka saa 12, ambapo mgeni rasmi Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe atakuwepo kuelezea mikakati ya sekta ya kilimo ya Wizara ya Kilimo, na tutakuwa na wazungumzaji wengine Vodacom wakielezea jinsi gani wanashiriki katika kilimo. Tutakuwa na wazungumzaji wengine kutoka TADB wakielezea namna ya kutoa fursa za fedha kwa wananchi wakulima. Tutakuwa na wawakilishi kutoka NBS, National Bureau of Statistics, wakizungumzia unahusianisha vipi kilimo na takwimu, upate takwimu zitakazokuwezesha kupeleka kuweka mipango yao kwa vizuri ili kwamba kuwe na kilimo chenye tija. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sisi leo ni furaha kubwa sana kwetu.
Asante sana. So Watanzania wategemee ushirikiano mzuri kati yetu sisi pamoja na serikali, lakini pia pamoja na Mwananchi Communication.
Na ushirikiano huu sisi kama Vodacom tunathamini sana mchango mkubwa ambao sekta ya kilimo inachangia au umuhimu wa sekta ya kilimo katika uchumi. Vile vile tunaelewa na tunathamini mchango mkubwa wa teknolojia katika ufanisi wa sekta ya kilimo. Hivyo basi, kwa ushirikiano huu tutaendelea kuendesha zaidi au kuaccelerate ule ufanisi ambao sekta ya kilimo inatakiwa kuipata ili kuweza kuendelea na ajenda, kuisupport serikali katika ajenda yake, ajenda 10/30 ya kufikia mwaka 2030 sekta ya kilimo ikue kwa 10%. Kwa hiyo sisi kama Vodacom tunachotarajia na tunachoendelea kukifanya, kwa sababu sasa hivi bado tunafanya, ni kusaidia kuprovide ile platform ya kuweza kuwasajili hawa wakulima wetu. Manake takwimu zikipatikana za wakulima itakuwa ni rahisi basi kuendesha ule ufanisi, ikiwa ni pamoja na ruzuku zile, kwamba ruzuku zile ziwafikie wakulima baada ya kujua ni idadi ya wakulima wapi au tunayo, wanalima mazao gani, wanalima mazao haya wapi, hali ya hewa ikoje, wakati gani wapande na kuvuna. Vitu vyote hivi vinawezekana kama ukiwa una platform, na hiyo platform tutakayo provide tukishirikiana na Mwananchi Communications, ambapo wao kwa upande wao watakuwa wana provide ile education kwenye upande wa kilimo zaidi, basi tutafikia malengo yetu haya. Na kama tunavyosema sisi kama Vodacom, pamoja tunaweza, lakini tukiongezea basi na slogan ya theme hii ya kilimo, pamoja tunaweza kujenga kesho iliyo bora.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.